Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Kwanza tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya na nguvu. Tuko katika safari msafara, kama wengi wanavyotuona kwa mtandao, tumekuwa Mombasa, lakini pia tulikuwa tumerudi nyumbani kwa ajili ya kuona family, maana hiyo ni majukumu yengine, sio kutembeza tu dini, hata nyumbani kuna tuhitajia. Katika safari yetu kurudi Mombasa, pia tumepitia mtoto wetu mdogo Aisha, dada ya Kinyanjui, tumempitia na kumtembelea kwa sababu tangu tuliposikia ni mtoto ambaye anapenda Uislamu, tulipenda kuwa karibu na yeye, na tunashukuru sana, maana hapa tuko ni kwao na mama yao pia hajachukia, anasema yuko karibu, ila mtamuona wakati tutamsilimisha. Hiyo wakati ndio tutamuona.
Inshallah.
Tusemeni inshallah hata na uandike inshallah hapo.
Inshallah.
Inshallah.
Tutamuona wakati huo atakapo kuwa Muislamu. Wallahi tumefurahi, tumekaribishwa vizuri hapa na ni neema hii, ni Uislamu. Na pia hata kama wao kama mama ni bado hajakuwa Muislamu, lakini ako na mapenzi na Uislamu na hana chuki. Hakuna aliye na chuki na dini yoyote hapa, na tunafurahia, tunapenda pia ndugu zetu ambao wanatufuatilia Wakristo na Waislamu, tuishi kwa upendo na tuishi kwa amani, tukue pamoja. Aisha, una hebu wasalimiwe hao.
Alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aisha.
Huyo ndiye Aisha, tumemtembelea kidogo na zawadi kidogo insha Allah, na bado tuko na yeye na Waislamu. Msimsahau huyu mtoto wakati wote kwa dua, na pia na familia yake yote. Na kuna kijana Kinyanjui yuko madrasa, mlimuona juzi tulikuwa na yeye, akasema yeye anawaombea dua sana na nyinyi muombee. Wallahi hii family tunaona itakuwa ya Waislamu, maana hii family kuna pia kijana mwingine anasema yuko karibu insha Allah.
Inshallah.
Hebu kidogo tumuone kidogo, yuko karibu tu.
Yuko hapa.
Hebu wasalimie hao.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ndio huyo. Unaonaje? Hebu nieleze, unaonaje Uislamu wewe?
Ni dini nzuri na pia mimi na I'm looking forward to join it.
Naam.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Kwa hivyo tumetembea na sasa hivi sisi tuko kwa msafara kuelekea Mombasa. Tunaomba dua zenu, muombee huyu mtoto afungulie kifua chake kikubali mambo ya Mwenyezi Mungu, alindwe na balaa za hii dunia, kwa sababu hii dunia imeharibika,
Islam inshallah. Amin. Amin ya Rab.
Amin.
ni dunia baya siku hizi.
Allah.
Alindwe vizuri na Allah mpaka akue katika tabia nzuri ya Uislamu.
Amin
Amin.
Tusemeni amin
inshallah.
Amin, amin,
inshallah.
Amin.
inshallah.
Kwa hivyo umekuwa na mimi Amiri Yusuf Wambugu nyuma ya kamera leo tumechukua na simu, yuko Hussein Mweja, pia kuna Hamza Nassoro, wengi wanamuita Hamza wa Ikra kule Marekani wanakuita Hamza wa Ikra kwa sababu wanakusikiza katika Ikra FM Nairobi, na pia kuna cameraman nyuma pia Hamis Abdalla, na bila kumsahau mzee wa kundi, mzee wa kundi anajulikana kama Saidi Mwirigi.
Mzee wa kituo.
Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Sawa. Haya, usome na bidii. Naam, pia tunarudisha shukurani kwa yule pengine aliyejitolelea hijabu. Tuliahidi hijabu kwa huyu msichana na kwa kweli tumemletea. Hebu waeleze, hebu sema kwanza, shukuru kwa hiyo, sema asanti na uombe dua, useme Mungu ambariki.
Asante na Mungu awabariki.
Zimekufikia?
Mm.
Sambamba.
Hijabu.
Kuna kama hizi hijabu zimemfikia na kuna hata ingine, na insha Allah.
Inshallah.
Kama uko na lolote ungependa kumpatia zawadi huyu mtoto, wallahi anafaa kupata zawadi ili azidi kupenda Uislamu, apate zawadi.
Ndio kabisa. Uislamu.
Tumemletea hijabu na nini, na pia tungependa shule yake
Inshallah. Inshallah.
yote mpaka pale pengine Mwenyezi Mungu atatuwezesha iwe iko upande wetu sisi Waislamu.
Inshallah.
Tungependa sana asomeshwe huyu mtoto mpaka hata yani mpaka pale ambapo itawezekana afike inshallah. Kwa hivyo tunaomba ikiwa unaweza jitolelee huyu mtoto asome.
Inshallah.
Huyu ni mtoto wetu sasa tumemchukua na Kinyanjui, japokuwa wako kwa mama yao, lakini tuhakikishe pengine sisi ndio tumeondoa hiyo jukumu kwa mama. Mama afikirie ya watoto wengine, hao wengine iwe ni majukumu yetu inshallah.
Aiyo.
Kwa hivyo tunashukuru kwa msaada wote, na ukiwa na msaada wote kwa ajili ya huyu mtoto Aisha unakaribishwa sana, na tunashukuru sana kwa Ustadh Imamu wa Kajiado Mosque.
Inshallah.
Mungu akubariki inshallah kwa nusra yako uliojitolea na Ahmad Kabulu inshallah, jazakallahu khairan. Na tunaomba nusra mulete kwa ajili ya huyu mtoto apate msaada wa kusoma mpaka hata ikiwezekana tukiwa hai aende mpaka secondary ama mpaka university kama Mungu atatuweka hai inshallah.
Inshallah, inshallah.
Hii yote ni kadari ya Allah, hatujui leo tuko kesho hatuko.
Ewa.
Maadamu tuko hai, hususan kama mimi Amir, na nahusia pia viongozi, yani timu yangu mzima, akiondoka mmoja mwingine anashikilia, tuhakikishe dawa inaendelea na watu wanafaidika.
Inshallah.
Maana tunasema Tawhid Islamic Preachers of Kenya sio dawa tu, tuko more than dawa, more than dawa. Tuna make family zingine zismile. Ukitufuatilia katika mitandao kuna family nyingi tumelipa pia school fees za wengi, na kuna kijana ambaye pengine hatujamleta kwa kamera hivi karibuni, bado anasoma secondary na yuko katika mikono yetu katika kusoma secondary. So hii ni more than dawa, ni zaidi ya dawa. Pia tunafanya family zipate furaha inshallah, and that's what we need. Hii dunia ni mapito, leo tuko, kesho hatuko. So sio vizuri pengine tunajipenda katika hii dunia peke yetu. Lazima wewe kama umejaliwa neema ufikirie pia aliyoko chini yako, usifikirie tu wewe tu peke yako. Na pia wanaoingia katika Uislamu wanafaa kutiwa nguvu na kusapotiwa, maana ni katika amri ya Allah katika Suratul Toba aya 90 ya 60 ameamrisha hayo katika watu wanafaa kusaidiwa na kupewa sadaka moja ni mualafatul qulub. So inshallah tunaomba tuzidi kushirikiana, we are more than dawa.
Aiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi